Kenya wanaamini sisi ndo wenye nchi, sio rais. Ndio maana wakitaka katiba ibadilike inabadilika. South Africa na Kenya kuendesha hizi nchi, kama ni rais unaendesha.
Inahitaji moyo.
Polisi, niko kituoni, ole wako nipige kofi. Wanajua kumbe polisi wana hasira na mimi mwana. Yangu mmoja akanipa bonge la bazi, mwingine la mgongo, la mgongo, haya kugeuka hivi. Kwa hiyo wanavyoandamana wa Kenya, big up to you guys.
Karibu tena mtazamaji wa Dudu Baya TV. Ni wakati mwingine tena tumekutana hapa, and of course maoni yenu tunayaona kupitia YouTube channel ya Dudu Baya TV. Watu wamekuwa wakicomment bana Dudu Baya, na kuna baadhi ya watu wamezungumza, wanatamani kufahamu baadhi ya vitu na wengine wanakupongeza, lakini pia tumeona mashabiki mbalimbali ambao wamekuwa wakisema zungumzia hiki. So hapa tupo kuzungumzia kila kitu ambacho mashabiki huwa wanatuambia pia, kwa sababu tunaenda na wakati, si ndio bana? So nikukumbushe kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii kama mtazamaji wa Dudu Baya TV, kwa sababu umekuwa ukipata maneno kuntu. Na nikukumbushe pia ukiingia TikTok ukiandika Dudu Baya Official unaweza kuwa wa kwanza zaidi wa kupata vile vipande vifupi zaidi ambavyo vinakuwa vina trend kwenye mitandao ya kijamii. Vile vile Instagram pia unaweza ukaandika Dudu Baya Official na penyewe unampata vizuri kabisa Dudu Baya ambaye anakuwa anazungumza maneno ambayo ni fact kabisa. So leo wakati mwingine tena tumepitia comment za watu na watu wakawa wametamani zaidi maoni ya watu, wamesema bana, hebu zungumzieni kidogo kitu ambacho kinaendelea nchini Kenya. Tumeona Kenya bana kuna maandamano, watu wanaandamana kwa sababu ya kijana ambaye inadaiwa amekufa akiwa amekamatwa na polisi wa Kenya. So Wakenya wengi wakawa wamesema Konki mtoa neno kwa sababu maandamano yanaendelea, na mpaka sasa hivi tunafika hapa kuzungumza bado maandamano yanaendelea. So Dudu Baya, mambo vipi kwanza?
Salamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo.
Sawa, kuna vitu ambavyo vinaendelea nchini Kenya na watu wametamani kuzungumzie hiki ambacho kinaendelea kwa Kenya, lakini kinachomuhusu huyu kijana ambaye anafahamika kama Albert Ojwang.
Albert, yeah.
Yeah, Kenya kumekuwa kuna matukio mengi sana. Tuliwahi kufanya story kuhusiana na Gen Z, namna ambavyo waliandamana na kutaka masuala ya katiba na vitu vingine nini vibadilishwe. Tuliona pia
Pamoja na ugumu wa maisha waliandamana kwa sababu hii Gen Z waliandamana kwa sababu ya ugumu wa maisha, kwamba walichoahidiwa na William Ruto imekuwa tofauti na matarajio yao.
na
Yaani ile promise haijawa kivile mpaka rais wamempa jina, wanamuita Zakayo.
Zakayo.
Zakayo, ushanielewa?
Na tuliona pia vijana wengi walipoteza maisha.
Yeah. Unajua Kenya, East Africa yote mimi nafuatilia kwa sababu ni maeneo ambayo nimeishi kwa muda mrefu, sio kwenda kutembea wiki moja na kurudi. Nimesoma Kenya, naijua Kenya vizuri, umeshanielewa vizuri. So sasa hivi wanaandamana kwa sababu nimefuatilia taarifa habari toka mwanzo, Albert alivyokamatwa na polisi mpaka akapigwa mpaka umauti umemkuta. Swala hapa najikita tu kwamba hawa wanaoandamana ni haki yao ya msingi, kwa sababu kama hawataonyesha umoja kama wa Kenya kwa kifo cha Albert ambaye kafia mikononi mwa polisi, alafu sio mtaani, ni kituoni, ambapo tunasema kituo cha polisi ni sehemu ya usalama wa raia, alafu raia anafia kwenye kituo cha polisi.
Usalama.
Bora angekuwa mtaani, labda kwamba alikuwa mkaidi, shanele wakawa anajihami na wao wakajihami wakamua, hapo ndio ingekuwa story nyingine. Lakini
Na hapo pia nikwambie kwamba maelezo ya baba yake mzazi anasema polisi walikuja na pikipiki wakafika nyumbani wakamkuta Albert Ojwang anapata chakula cha mchana.
yes,
Kwa hiyo yeye baba aliwaruhusu waondoke naye kwa sababu anaamini ni mikono salama.
waondoke na yes. Yes. Kwa hiyo inapokuja kuzungumzia kwamba Wakenya wanavyoandamana kwamba big up for all Kenyans kwa kuwa united kwenye jambo kama hili, kwa sababu leo ni Albert, kesho ni wewe, kesho ni wewe, kesho ni mimi, kwa sababu mimi mwenyewe naenda Kenya, naweza ikanikuta hayo hayo. JS unaweza ukawa Kenya akakukuta hayo. Kwa hiyo ujumbe wangu ni kwamba polisi, especially Africa, usitumie power too much kwa mtu ambaye sio criminal, sio dangerous person, yani sio mtu hatari. Tumia mabavu basi. Kuna magaidi anatoka Somalia huko. Use your energy, use your power kwa magaidi. Shanaelewa? Use kwa majambazi wana silaha. Lakini unatumia kwa mtu ambaye Kesi yake ni ya kawaida. Mfano hapa Tanzania hilo tatizo tunalo. Kushano hata kuna kipindi Dr. Samia Suluhu Hassan alishawahi kuzungumza akiwa Zanzibar, alishawahi kukamatwa na traffic, unakumbuka?
Yeah. Yeah, nakumbuka.
Sasa Dr. Samia Suluhu Hassan alishawahi kuzungumza, amekamatwa akapelekwa kituoni. Kupelekwa kituoni agewi zamana. Alafu anavyolalamika akamwambia tutakuweka sehemu ili mbu waku
Sawa sawa.
eti mbu wa kufanya nini? Wa kufanya
Chakula.
Kwa hiyo Tanzania kwa mfano sisi utaratibu wetu wa jeshi la polisi, kuna mtuhumiwa ambao mnamsaka yuko mafichoni, huyo ni lazima muende by force.
Sawa.
Kuna mtuhumiwa mmemwita kituoni, kuna mtu ana compare, ana complain, lakini mmemwita hajaja kakaidi, anawachenga, huyo ndo mnaanza kufanya nini? Kumsaka. Lakini kuna mtuhumiwa wewe JS, tumezinguana tu mtaani, kesi za kawaida hizi, sawa, ugomvi na nini na nini, au nimepigana na mwanamke wangu na vitu kama hivyo, kaenda kituoni. Wewe ukishafika kituoni kunishtaki mimi, unatakiwa ugewe. Kuna karatasi kipindi cha nyuma, kuna karatasi fulani unaandikiwa, polisi wanakupa wewe, wewe ndo unakuja mtaani kwangu,
Kukutafuta.
sio kunitafuta, kwa mjumbe wa nyumba kumi. Na ndio maana kuna mabalozi wa nyumba kumi, ndio kazi yao. Alafu kutoka kwa balozi kuna serikali za mtaa. Kwa hiyo balozi wa nyumba kumi ndio wewe sasa JS ulienda kunishtaki, unapeleka ile karatasi ya nini, ya wito. Mjumbe akishaipokea ndio anakuja kwangu, ngongo ngongo ngongo, bwana, ujumbe wako huu hapa, kesho saa 2 au saa 3 unatakiwa wapi?
Kituo cha polisi.
Kituo cha polisi.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikienda kwanza pale hakuna hata eti polisi vua mkanda makofi weke, nimekuja na utaratibu ulivyo, wewe unanishtaki ni kesi ya kawaida labda ya simu sijui nini, yani za kawaida. Kuna sehemu tu mnaambiwa nendeni mkakae pale muelewane. Mimi na wewe tukishindana sasa katika wewe unang'ang'ania kwenda mahakamani. Kwa tunamwambia mpelelezi wa kesi, bwana tumeshindana, jalada sasa unahojiwa wewe na mimi nahojiwa. Baada ya pale jalada lilishakamilika la kesi. Uwaga zamani ndio linaenda mahakamani, ndio maana watu walikuwa wanaonewa. Serikali ikaleta utaratibu, jalada la kesi yote lisiende mahakamani mpaka lipitie kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo likishaandikwa jalada pale, labda mimi hata nimeshapata dhamana niko mtaani, lazima liende ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Mwanasheria anasoma ile kesi, anasoma na wasaidizi wake. Anaona mbona hii kesi inaenda kusumbua mahakamani, upuzi mtupu. Sababu polisi wao wana sheria. Shanaelewa? Ni upuzi mtu. Kwa hiyo kuna sahihi pale ikiwekwa na mwanasheria mkuu na muhuri. Likirudi polisi ile jalada, hamna kesi, haiendi mahakamani. Labda watafute mbinu nyingine.
Nyingine.
Lakini muhuri ukipigwa pale na nini na mwanasheria kwamba hii ni kesi inayofaa kwenda mahakamani. Ndio sasa mimi hata kama niligewa zamana siko lock up, naitwa. Kuna simu siku hizi. Oya Godfrey, kesho jiandae mahakamani. Kwa hiyo tunaenda mahakamani sasa. Kwa hiyo tukishafika mahakamani, polisi wale wa kituoni waga wa usiku ujue tena. Kuna polisi ambao ni wa mahakamani tu. Wao wanatokaga majumbani moja kwa moja wapi? Mahakamani.
Mahakamani.
Kwa hiyo wale wa kituoni wakishakufikisha mahakamani wanakukabidhi, unakuwa chini ya polisi wa mahakamani, wao wanaondoka. Hawana habari na wewe tena. Kwa hiyo unakuwa chini ya wale. Ukikosa dhamana mahakamani ndio unakuwa chini tena askari nani? Magereza. Ndio unaenda mahabusu magereza kama umekosa dhamana au kama umefungwa. So huo ndio utaratibu ulivyo. Lakini Tanzania hii sasa, wewe Yesu umenishtaki mimi, alafu unakamlungula sasa, si ndio? Unawadatikisha polisi, defender hilo linaenda kwa Godfrey Tumaini William, kesi ya kawaida. Nafika pale nashikwa kibindo, kipigo na tupo, kisa wewe umewapa hela. Mwisho wa siku unaua mtu. Mimi hata kipindi niko polisi Oysterbay, unakumbuka kituo cha polisi pale Kinondoni, ipi Kinondoni Shambo huko chini Moscow, kuna kituo kidogo kilichoma moto na raia. Wale polisi wa kile kituo pamoja na mgambo, unajua vituo vya polisi waga kuna mgambo, walimpiga dogo moja wa mtaa ule ule akafa. Kile kituo kilifanya nini? Kikachomwa moto. Hiyo nakwambia ni elfu ngapi? 2020. Kikachomwa moto, wale polisi wakakamatwa na polisi wenzao wakakaa polisi Oysterbay karibu miezi mitatu. Mimi nilikuwa nao pale.
Nilikuwa nao kipindi na kesi ya Joseph Saga, nilikuwa nao. Na ndio tulikuwa tuko selo moja ile ya VIP sisi wenyewe tu, wao wako watatu na mimi. Mahabusu wengine wako kule. Kwa hiyo ndio wakaniandi sisi ndio tuliohusika nini kwenye kile kumuua yule dogo. Raia wamecharuka, wamechoma kituo cha polisi. Kwa hiyo wamewekwa lock up karibu miezi mitatu. Mimi naenda mahakamani na wenyewe ndio wakapelekwa mahakamani. Sijui sasa hivi wako wapi.
Sawa. Na
Shana, kwa hiyo polisi wajifunze kwamba kuna kesi ambazo hutakiwi kutumia maguvu. Mtuhumiwa akafika kituoni, unaanza vua mkanda, hajavua mkanda kofi, mtama. Haiko hivyo.
Kwa sababu kwa maelezo ya baba wa Albert Ojwang anasema kwamba anadai polisi wa Kenya wanasema kwamba alijigonga kwenye ukuta, na ndio hiyo ambayo inasababisha watu wazungumze sana huko Kenya, na mpaka saizi wanaandamana, wanasema hatumuogopi Zakayo. Wameandamana vijana Gen Z wanataka haki, justice. Nataka uzungumzie kidogo jinsi ambavyo umekuwa ukienda Kenya na umeishi pia, namna ambavyo nature ya watu wa kule jinsi walivyo.
Wanajua haki zao, wengi wao wanajua sheria, na pia wana wanasheria wengi. Unaweza ukamkuta tu dogo kama JS na amesoma sheria. Ushanielewa? Kwa hiyo ni wasomi kwanza, pili wanajua sheria, na ndio maana wakitaka katiba ibadilike inabadilika. Kwa hiyo wao wa Kenya wanaamini sisi ndio wenye nchi, sio rais. Rais tumekuweka wewe sisi na tunaweza tukakutoa muda wote. So umeelewa? Kwa hiyo wale katiba wanaishi kwa katiba. Kwa hiyo wanauelewa mkubwa kuliko taifa lolote East Africa.
Okay.
Na ndio maana kuiendesha Kenya katika mataifa mawili ukanda huu wa SADC mpaka East Africa ni South Africa na Kenya. South Africa na Kenya kuendesha hizi nchi kama ni rais unaendesha
Inahitaji moyo uwe kidogo na wewe uko vizuri.
uko vizuri, kwa sababu wamesoma shule, raia unaoendesha wamesoma shule, wanauelewa wa kile wanachodemand, wanaelewa nini wanataka. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo wanavyoandamana hawa na kweli yake, kwa sababu hata juzi nimeona taarifa habari babaka akiwa anaongea babaka anasema kwamba haki lazima itendeke, kwa sababu huyo IGP wa jeshi la polisi wa Kenya aliyepo wakati wa maandamano ya Gen Z, si ule mwingine alijiuzuru, si ndio? Ndio akateuliwa huyu. Kwa haya maandamano huyu lazima na yeye atajiuzuru.
Okay.
Kenya naijua vizuri, huyu lazima atajiuzuru na wale polisi waliohusika. Sababu wewe mimi niko lock up najipigizaje kwenye ukuta sasa hivi nimekuwa chizi.
Ndio Wakenya wanahoji, wanasema kwani alikuwa amelewa?
Yaani wewe mimi niko lock up najibamizaje kwenye ukuta?
Okay.
Haipo hiyo, that is impossible. Haiji akilini hiyo.
Babake kuna kauli ya kwanza alisema kwamba wakati polisi wamefika pale nyumbani kwake, walisema kwamba kamtukana mkubwa. Umeona bana. Kwa hiyo ni kama wale polisi wa Kenya walitumwa kuja.
Ya, kwa sababu yeye alidai kwamba kamtukana mkubwa kwenye mtandao, si ndio? Yes. Sasa kama kamtukana mkubwa kwenye mtandao, kipigo cha nini? Si mwende sasa kwenye matumizi mabaya ya mtandao. Si kesi matumizi mabaya ya mtandao. Si kesi ipo. Hata ile mimi na Joseph Saga ilikuwa ni kesi matumizi mabaya ya mtandao. Mbona Oysterbay mimi polisi hakunigusa hata kofi? Ndio maana mimi nishawaambia polisi, niko kituoni, ole wako unipige kofi. Wanajua. Yaani unanipiga kofi mimi nakupiga matatu.
Sasa si utafungwa rafiki yangu.
Is better kwa sababu niko kituoni. Kituo cha polisi ni sehemu ya usalama wa raia. Uwezo ukanipiga mimi. Hiyo nakwambia ukweli, ilishawahi kutokea kituo cha polisi Kirumba tukiwa kwenye fiesta. Muulize Kiuchifu, muulize B12 huyu mtangazaji wa Clouds. Na yeye ndo alikuja pale kwa ajili ya kutoa zamana asubuhi. Unajua kilitokea nini? Nikwambie. Sasa tuko club Lumans karibu na Mwanza Hotel, kuona disco inaitwa Lumans. Tuko pale sasa, kuna mtoto wa tajiri, kuna tajiri mmoja Mwanza anaitwa Fimbo Mnyonge. Tajiri mkubwa sana. Sasa mwanae sasa hivi ni marehemu. Huyo mwanae Mwanza ile alikuwa, kwa sababu babaka anahela, polisi wanamwabudu. Anachukua wasichana kinguvu hata disco. Nguvu ana ukimzingua tu defender hizi hapa. Sasa mtoto wa tajiri. Sasa akaja kwenye 18 za mamba. Alivyojaa.
Ikawaje?
Sasa mimi ndo nawatakaga watoto wa wakubwa. Mimi unajua wazazi wangu sio wakubwa.
Wazazi wangu pia hawana cheo.
Hawana cheo.
Kwa hiyo wewe niambie babako ni waziri. Yaani akikukuta. Yaani nilishakuchana chana nilishakulalua. Yaani hauna, yaani mpaka yeye mwenyewe atakuhurumia.
Kwa hiyo alikukuta kwenye engo gani yani?
Niko counter hivi nimekaa. Huku na huku akawa anamtaka.
Pisi yako. Ah.
Hapo tuko wasanii tu. Kinguvu sina nini. Ndio baadaye jamaa. Ndio jamaa akanitonya huyo mtoto hata fimbo mnyonge, yani polisi mwanangu, yani ukimzingua tu polisi wanakutana. Niambia bouncer wa ile club. Kasema mtoto wa fimbo mnyonge, sasa ngoja nionyeshe.
Ngoja umnyonge.
Kutokea counter hapa kwenye mlango. Nilipiga bomba moja mpaka kwenye mlango mpaka nje. Ile namfuata nje huko huko narudi ndani, mabouncer wote wanakuja niambia mwanangu ondoka. Yaani utaona defender si Mwanza hiyo sisi wakina Ruge wote walikuwepo. Ondoka mtu. Nikamwambia siondoki, hizo defender nazisubiri hapa hapa. Zilikuja defender mbili. Na kipindi hicho tulikuwa tumefikia Lake Hotel, Mwanza Hotel, Lumans hapa Lake Hotel iko hapa, ndio wasanii walikuwa wanafikia Sani Hotel.
Yeah.
Kwa hiyo ni kwa miguu tu pale. Kwa defender is up. Ile natoka tu nje hivi naingia kwenye taxi, defender zimetanda pale nje. Nikamwambia driver taxi, washa gari. Driver kaogopa polisi. Hajawasha gari, nikamtia banzi.
Dereva tena unampiga banzi.
Sasa wewe unakwambia washa gari.
Unamuingiza matatizoni.
Nikashuka. Kushuka sasa nikawa na kuna sheli ya mafuta hapa karibu na Mwanza Hotel. Nikawa natembea sasa huku naangalia. Defender vi wananijatia. Hakuna anayesogea sasa.
Wakuja taratibu.
Wanakuja tu wananifuata huko, mimi natembea sasa. Ile nafika tu geti la Mwanza nani ile kihoteli pale. Namwambia mlinzi fungua, polisi sasa tena wametanda hapo. Mlinzi naye anaogopa. Ndio likageuka sasa polisi tukaanza kutazamana hivi. Kiuchifu yupo. Na wasanii wengine wapo pembeni wanaangalia movie. Mzee mkono ndio ukaanza pale sasa. Mkono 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 ndio akaja mkubwa. Alipokuja ngwa
Kwa hiyo ngoja kwanza, kwa hiyo unagombana na polisi?
sasa ndio nakwambia sasa.
Au ulikuwa ushapiga vitu vyako?
Hakuna cha vitu, mimi niko kwenye haki. Shanaelewa. Yeye fimbo mnyonge ni nani? Shanaelewa vizuri. Kwa mzee pale ugomvi akaja mkubwa ndio akasema tulia tulia tulia. Polisi wakatulia, mimi nikatulia. Dudu Baya twende. Tukaongoza mpaka kituoni. Kufika kituoni niko counter sasa pale. Ndio sasa nataka nivue viatu nini na mkubwa yuko ofisini kwake kule. Aya, kumbe polisi wana hasira na mimi mwana. Mwanangu mmoja akanipa bonge la bazi, mwingine la mgongo. La mgongo. Aya, kugeuka hivi. Mwanangu nilipita nao kama upepo. Kulikuwa na viti vya plastiki kama vinne vilivunjika vyote. Kituo cha polisi Kirumba nakwambia. Kiuchifu mashahidi yuko pale. Sani watu hapo kamfanyia interview kiuchifu atawaambia huyo hafai. Viti vyote vimevunjika. Baada hapo nikakaa lock up. Kaa lock up mpaka sijui saa ngapi. Asubuhi akaja B12. Katumwa na kina Ruge sasa waandaji wa Fiesta. Kapata zamana lakini polisi wana demand malipo ya nini? Ya vile viti.
Viti umeharibu, uharibifu.
Kweli vimevunjika vinne tukalipa. Nikaenda. Sasa nikaitwa Mwanza Hoteli ndo akina Ruge sasa wana kikao pale. Si tuko Lake Hotel nikaitwa sasa. Nikaenda na B12. Kakuta Joseph Saga, Ruge, wote Godi Kusaga nani waandaji wa Fiesta. Tukakaa pale wakanikalisha. Bwana uko kwenye list ya Fiesta. Sawa. Ruge huyu anaongea. Lakini sharti ya huyu bwana akasema hataki kukuona Mwanza.
Usiimbe.
Umetoka kwa zamana lakini hataki, yani huyo sasa mtoto wa fimbo mnyonge. Hataki kukuona Mwanza.
Mwanza.
Inabidi uondoke kwenye Fiesta, hautaimba. Ndio sharti aliyotupa sisi. Nikawatazama wote bwana na kina Ruge na nikamwambia Ruge, mimi ni kabila gani?
Msukuma.
Mimi Msukuma. Hapa utawala ni nani? Wasukuma.
Wasukuma.
Mimi ni mfalme wa wapi? Wa kanda ya Ziwa.
Mwa wakanda azi.
Sasa mimi siondoki na Fiesta yenu, siitaki.
Ukaikataa Fiesta.
Yes. Niacheni, niko hapa hapa. Siondoki hapa, ndio kwetu.
Tena kisesa hapo tu.
Sasa sio tu yani mimi kandaziwa yote, mimi ndo mfalme wa kandaziwa. Unigusi iwe mara iwe wapi wapi. Mimi ndo mfalme wa kandaziwa. Aja niambie mimi ni nikimbie. Yeye ni nani? Kaambia kwendeni zenu na Fiesta na Simbi, niacheni niko hapa hapa. Ile nanyanyuka naenda tu kihoteli, akatuma ito akasema basi calm down kwenye Fiesta utakuwepo. Nikapiga na sasa wakati napiga show pale uwanja wa System Club, watu wanashangilia uwanja mzima ile. Si polisi wanakuaga huko backstage nani. Yaani ninavyoshuka pale polisi wananitamani.
Wakupi.
Yaani watamani yaani wanipige varugu mpaka nife. Kwa hiyo issue ndio ilikuwa hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ile ndio nazungumzia kwamba mtu yuko kituo cha polisi. Kwa nini umpige? Vua viatu, anavua. Toa mkanda, toa. Wallet ina shilingi ngapi? Mnaandika. Haya, nenda loka. Angalia mapolisi Ulaya wapi? Wana hawapigi watu hivyo. Lakini Tanzania ipi? Huyu ana hela anamsaifa kwa sababu huyu ana hela, basi mnaenda by force kwa sababu huyu ana hela kwenda mnampiga mtu kwa sababu kauliza mpigeni, mpigeni, mwisho wa siku mtu kafa. Ndio kama aliyotokea Kinondoni, kituo cha polisi kafa nini? Kikachoma. Kwa hiyo wanavyoandamana wa Kenya, big up to you guys, piganieni haki ya Albert, haki itendeke.
Okay.
Yes.
Sawa. Na nafikiri kwa mashabiki ambao wanamfuatilia Dudu Baya hapo Kenya, mtakuwa mmepata kile ambacho amekizungumza kuhusiana na tukio zima kubwa ambalo linaendelea kwa sasa. So tukiendelea kupitia